Haleluya. Mpanzi ni nani? Haleluya. Tunataka tujifunze mpanzi ni nani. Haleluya. Maana katika kusoma kwangu, kutafiti kwangu, nimejikuta nagundua kwamba mpanzi ni mtu yeyote ambaye anapanda kitu, yawe mahindi, yawe maharage, iwe vitunguu na kadhalika, huyo anaitwa mpanzi. Lakini katika kutafakari katika uwepo wa Mungu, huyu mpanzi kama ni mtu anayepanda kitu, nikapata ufunuo wa kufahamu nini kilicho nyuma yake. Nikajikuta nagundua mpanzi katika Kristo ni mimi na wewe. Haleluya. Tunapozaliwa kwa Roho, linapandwa neno ndani yetu, na kusudi la kupandwa neno ndani yetu ni ili tukapande nasi ili tuzae. Haleluya. Haleluya. Sasa tujiulize, mimi na wewe tumepanda nini na tumepanda wapi? Ikiwa tunakuja kanisani, watumishi wa Mungu, makuhani waliopewa neema na Mungu, waliopewa kibali na Mungu, wanapanda neno la Mungu ndani yetu kila itwapo leo. Kusudi ni nini? Au kusudi lao ni nini? Mungu amepanda ndani yao na wao wanapanda ndani yetu. Tayari wao wameshakuwa ni mavuno kwa Mungu wao. Haleluya. Tunapopandwa na sisi, lazima na sisi tufanyeje? Tuzae. Kwa hiyo tukirudi kwenye neno mpanzi, ni mtu anayepanda na kutarajia kile anachokipanda kuvuna. Marko 4 kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 8. Sikilizeni, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Ikawa alipokuwa akipanda, mbegu nyingine ilianguka kando ya njia, wakaja ndege wakaila. Nyingine ikaanguka penye mwamba pasipokuwa na udongo mwingi, mara ikaota kwa kuwa na udongo haba, hata jua lilipozuka ikaungua, na kwa kuwa haina mizizi ikanyauka. Mstari wa 7. Nyingine ikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea ikaisonga isizae matunda. Nyingine zikaanguka penye udongo ulio mzuri, zikazaa matunda, zikamea na kukua na kuzaa moja 30, na moja 30, moja 60 na moja 100. Haleluya. Kwa hiyo kuna mbegu zinazopandwa zinaharibika.
Kuna ambazo zilidondoka kando ya njia, ndege akazinyakua. Lakini zile zilizopandwa katika udongo mzuri ni zile zilizozaa. Kwa hiyo mimi na wewe tumepandwa neno ndani yetu, inatakiwa tuzae. Haleluya. Na tunazaa kwa namna gani? Tunazaa kwa namna gani? Twende tusome Mathayo 28 mstari wa 19, mstari mmoja tu. Mathayo sura 28 mstari wa 19, nao unasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Enendeni mkawafanye mataifa wote kuwa wanafunzi. Ina maana kwamba kile tulichopandwa ndani yetu twende tukawafundishe mataifa. Nao mataifa watakapomjua Yesu ndipo watakapokuja hekaluni, nasi tutakuwa ni mbegu iliyozaa matunda. Haleluya. Sasa tupo kanisani, kila itwapo leo tunamwambia Mungu tunahitaji kuongezeka. Tuna viti hapa, tukiangalia nyuma yetu kuna viti ambavyo viko wazi, lakini tunaweza tukamlaumu Mungu tukasema Mungu haleti watu. Lakini ili Mungu afanye lazima sisi tuanze. Haleluya. Kazi ya kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi, sisi tayari tulishapandwa neno la Mungu ndani yetu. Kazi yetu ni kwenda kuhubiria mataifa. Kazi ya kubadilisha, kazi ya kuleta, anajua Baba asiyeshindwa jambo lolote. Haleluya. Hiyo ndiyo kazi tulionayo, na ndiyo kitu ambacho inatakiwa tufike wakati tusalenda, tuseme sasa basi, lazima tufanye wajibu wetu. Haleluya. Namshukuru Mungu, mimi ni mtoto wa Betania, ni mtoto wa Betania. Haleluya. Tumejifunza mengi. Kama ni mbegu imetupwa nyingi, tumefundishwa kila kitu. Kwa nini hatuzai? Kwa nini hatuzai? Hatufanyi wajibu wetu. Na kuna kazi gani katika kutekeleza wajibu wetu? Ni kutambua tu kwamba umewekwa kwa kusudi gani, upo kwa kusudi gani. Kuhubiri. Jana tulikuwa kwenye semina, mchungaji katufundisha vitu vingi sana, lakini kuna vijana tukiwepo, nikimsimamisha hapo haseme hata kimoja anachokumbuka, atakuwa hajui na kisha sahau. Lakini sisi tuliopo, sisi tuliokuwepo, kuna kitu tumejifunza. Na nikwambie mama, kuna jambo Mungu atakwenda kufanya kupitia ile semina ya jana. Kwa sababu mimi nataka niwape ushuhuda wa kwangu mimi mwenyewe. Mimi nina baba yangu wa kiroho, sitosita kumsema, ambaye tulikutana Segerea. Alinikuta Segerea stendi pale, nimepaki pickup yangu. Anaitwa Mesha Kilakati. Ah, ndugu yangu vipi? Nikamwambia safi. Huko hapa? Nikamwambia nimepaki gari hapa. Ah, hii gari umepaki, siku hizi uendi site? Nikamwambia nipo.
Nikamwambia Mungu ameniacha. Akasema, anapenda kusema yente. Akasema usiogope, hayo mambo ni mepesi tu. Twende Betania. Yupo Mungu atafanya jambo katika maisha yako. Nikamwambia unasema yupo Mungu atafanya jambo katika maisha yako. Lakini wakati ananishuhudia hayo, si kwamba simjui Mungu. Nimeokoka, nimebatizwa, lakini nishamsahau Mungu. Yaani nimeweka mambo yangu mbele, Mungu nyuma. Haleluya. Lakini kumbe yeye ndio alikuwa daraja langu. Haleluya. Mimi nikatii. Nataka nikupe ushuhuda. Huu ushuhuda ni hai. Sio kwamba askofu kaniseti, sio kwamba mchungaji kaniandaa. Hapana, huu ni ushuhuda real. Haleluya. Nikaja hapa Betania. Kipindi hicho hapo pako wazi, yani tulikuwa kama tumefunga IC. Nilikuwa napenda kukaa pale. Napigwa na upepo wa kutosha. Nikaanza kusali. Nikaanza kusali. Nikaanza kusali. Vile ninavyosali kuna vitu vinafunguka. Yaani kuna ufahamu wangu unafunguka. Kwa sababu nilichokuwa nakipata nyuma mpaka kufikia hatua ile sio kidogo, ni kikubwa. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa ana njia anayotaka kunipitisha, yakafanyika yale. Kilichonisaidia mpaka itwapo leo, nilitii. Niliambiwa njoo kanisani, nikaja. Tumekutana Ijumamosi, akaniambia Jumapili njoo, nikaja. Tukaanza kufanya maombi. Kwenye mkesha nipo. Uzuri tena nasema ni uzuri. Amen, amina, Mungu akubariki. Kwenye mkesha nipo. Na kipindi hicho tulikuwa bado kuna sehemu ambazo tunazijenga. Vyoo hivi vilikuwa bado. Wanakuja mafundi. Mchanga huko chini, tunapakia mchanga kwenye gunia, tunaweka begani, tunaleta juu. Tulikuwa na fundi Kimti. Anamwaga mchanga. Nteze leta hiki, tunaenda dukani tunanunua, tunaleta. Hatukuwa kazini, tulikuwa tunafanyaje? Tulikuwa tunamtumikia Mungu. Haleluya. Tukaendelea hivyo. Sina kazi. Nasema Mungu ameniacha. Na gari mimi nikapaki nyumbani. Nikaachana nalo. Ikawa mimi siku ya ibada nakuja ibadani, naondoka. Na sina ulazima wa kuondoka. Tulikuwa tunalala hapa. Haleluya. Unaona hapa? Tulikuwa tunalala hapa. Tukikesha tunalala hapa. Sasa naenda nyumbani kesho naenda kufanya nini? Na shughuli gani? Si bora nimtafute kwanza Mungu huyu, Mungu si atanipa shughuli? Kwa nini nisimng'ang'anie kwanza? Nikirudi nyumbani hakuna shughuli nitakayofanya. Naenda kufanya nini? Nikatulia hapa. Lakini kama Mungu aishivyo, ndivyo neno lake linavyoishi. Kwa kutii kwangu, kila huduma iliyoitishwa kufanya nilifanya. Hata kama nilikuwa na mapungufu, hakuna mkamilifu chini ya jua. Nilikuwa na mapungufu, lakini kuna watu niliwapendeza katika kutii kwangu. Haleluya. Asikudanganye mtu, hawezi mtu kufanya kitu pasipo wewe kufanya kitu. Na Mungu anasema ni lazima uwapendeze wanadamu ndio umpendeze Mungu. Kwa sababu hata Mungu anawatumia wanadamu. Haleluya. Nikakaa tena sasa, baba akawa na namba yangu askofu. Kila likitokea jambo, mwanangu Nteze uko wapi?
Niko huku Kifuru huku, mwanangu si unaweza kuja? Yaani saa zingine nina kazi za watu. Namwambia baba nitaweza, nakuja. Naacha. Naenda. Ilipofika wakati Mungu akanipa kazi. Haleluya! Kupitia madhabahu hii Mungu akanipa kazi. Nataka nikuambie kitu. Mungu hashindwi na jambo lolote. Wewe maanisha unapomtafuta Mungu. Usiige anavyomtafuta Mungu Deriki na wewe ni vitu viwili tofauti.
Amen.
Kila mmoja aliyekuja hapa ana haja yake katika moyo wake ya peke yake, na ni siri ya kwake yeye na Mungu wake. Kwa hiyo jiconnect na Mungu, naye Mungu atafanya jambo katika maisha yako. Haleluya. Mimi nikapata kazi. Lakini nataka nikushuhudie kitu kimoja. Nilipokuwa huko site foreman kwenye minara, nilikuwa napata hela nyingi, almost kwa mwezi nilikuwa naweza kupata kama milioni 4 hivi kwa mwezi. Haleluya. Lakini jiulize, zilikuwa zinafanya nini?
Njoo tuambie.
Ni kama mwana mpotevu alienda kufanyaje?
Kutapai.
Si zinaingia. Hauna ile hekima ya kimungu. Haleluya.
Amen.
Sikiliza nikupe siri. Kuna mtu ana elimu, ana degree, ana masters, lakini yule aliyopata ufalme wa Mungu, akapata hekima ya Mungu, akapata kibali cha Mungu, ana uwezo wa kufanya mambo kuliko huyo. Haleluya.
Amen.
Sijui unanisikia vizuri hivi, unanielewa? Nachotaka nikushuhudie ni kwamba sipati hela nyingi sana Sido, lakini kila ninachokifanya ni kwa utukufu wa Mungu na kinakuwa na kinastawi. Haleluya. Ni kwa sababu ya nini? Ya Mungu. Nikwambie usisononeke. Watoto wako wengine wanasoma fedha, wanalipiwa milioni 50 ada, lakini wakwako wanasoma pale Kisungu. Acha nikwambie ndugu yangu, kama upo mkono wa Bwana, pale pale Kayumba, pale pale Kayumba atatoboa tu, kwa sababu upo mkono wa Mungu ndani yake. Watakutana wote Mlimani City, watakutana wote Mlimani, watakutana wote Tumaini, watakutana wote Zambia, watakutana wote China. Ni kwa sababu uko ndani ya mkono wa Mungu. Barikiwa. Asikudanganye mtu. Unaweza ukapata kidogo kwa sababu kina thamani ya Mungu, kikawa na baraka. Amina. Unaweza ukapata kingi, hakina mkono wa Mungu, kinapotea. Ninamshukuru Mungu kwa njia yake na nimetii sauti yake. Nikasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Haleluya. Kwa sababu ninajua ninaye Baba asiyeshindwa jambo lolote. Kwa sababu ukiwa kama mtoto, ni mtoto gani anayemwambia baba nina njaa, nahitaji chakula, akampa mawe? Hata baba yetu wa kiroho, ukienda ukimwambia baba nina njaa, atakupa chakula. Je, Mungu wetu wa mbinguni atakupa nini kwa kile unachoomba? Atakupa sawasawa na uombalo. Haleluya! Lazima akupe, na kama hakupi lazima urudi nyuma ujitafakari, kwa nini? Mungu ni wa utaratibu. Mungu ana principle. Tunapoambiwa neno kutii, kunyenyekea, tunalichukulia ni neno la kawaida, eh? Haleluya. Lakini nikwambie ndugu yangu, pasipo Kufuata principle za Mungu. Tunapiga mark time. Tunapiga mark time. Labda kama una njia zingine. Kwa sababu tupo hapa hekaluni mwa Bwana, kila mwingine wana falme zao, wengine wana miungu yao, lakini kama una Mungu huyu Yesu aliye hai, ni wa utaratibu. Haleluya. Lazima utii na kunyenyekea ili Mungu afanye jambo katika maisha yako. Kwa hiyo nikimaliza shuhuda, nikarudi kwenye mada yetu au somo letu, mpanzi. Wajibu wetu ni kwenda kupanda neno kwa mataifa. Haleluya. Wajibu wetu, tumeokoka, tumebatizwa, tumepokea Roho Mtakatifu. Sasa ni kazi kwenda kuvua samaki. Haleluya. Kama Simoni alivyokwisha kuvua, Simoni aliambiwa sasa hautavua nini? Samaki. Sasa utavua nini? Watu. Ndiyo kazi yetu, ili kanisa letu lijae. Tutakapokwenda huko tukahubiri, tukashuhudia, tayari tumefanya wajibu wetu. Mungu naye ndiye anayebadilisha. Haleluya. Nilikwenda kwa mzee wangu, mzee Kazimiri, bwana leo unaona twende kanisani sasa. Akaniambia sawa tutaenda. Kwani mimi nilihubiri tena? Mimi sijahubiri tena. Sijahubiri tena, nilimwambia tu mzee leo naona twende kanisani. Akasema sawa tunaenda. Tayari nilishafanya wajibu wangu wa kupanda mbegu. Kwa hiyo kilichokuwa nasubiri nini? Mavuno. Haleluya. Sasa mimi nimempanda yeye, ninaamini tutakachokipanda ndani yake naye atazaa, ataleta wengine, nawe utazaa, utaleta wengine, nawe utazaa, utaleta wengine, na wewe utazaa, utaleta wengine, tutajaa. Ndiyo maana ya mpanzi. Lakini tukikaa tunaomba urejesho, urejesho, tutaomba siku tatu. Lazima tuchukue hatua ya kufanya, hata kama tumebanwa na kazi zetu. Kwani kazi tunafungwa masaa 24. Mimi ikifika lunch time, muulize mzee. Haleluya. Ikifika lunch napotea. Kuna bosi wangu anaanza kunitafuta. Anasema, huyu yuko wapi? Anajua yuko kule kwa Joshua. Haleluya. Haleluya. Na wako wengi wameanza kumfuata Joshua. We Joshua, umeenda wapi? Na sisi tunataka kwenda. Ni kwa nini? Kuna kitu wameona ndani ya Joshua cha tofauti na siku zote. Kwa hiyo haijalishi ukubalike, haijalishi wakukatae. Yesu mwenyewe Galilaya walimkataa, hawakusadiki. Sasa sembuse mimi na wewe tutumize, tulifundishwa haki na wajibu. Haki yangu itafanywa, lakini nitimize wajibu wangu. Mimi nahubiri, kubadilisha tabadilisha yeye, ndio kazi yangu. Wewe ambao umenizoea nizoee tu, lakini mimi nafanya wajibu wangu. Haleluya. Kwa hiyo wapendwa, leo ni siku yetu ya vijana. Na wasihi sana vijana wenzangu, tubadilike. Yesu aliponitoa mpaka hapa nilipo, jamani, sipati king sana, lakini kwa sababu ya ule mkono wa Bwana, haleluya, gari yangu ilikuwa imepaki sijui miaka miwili, sasa inatembea. Haleluya. Yaani kwa kile kile kichache inatembea, kwa kingi ilifeli, kwa sababu kuna mkono wa Bwana. Lakini safari hii ilianza na kutii.
Kusikia. Na mimi hilo jambo nisipolifanya moyo wangu mimi unaniuma. Yaani nikiambiwa, mchungaji akisema mwanangu Nteze fanya hiki, nikaleta kona nikasema na mimi natuma huyu, lazima nipate shida. Lazima. Kwa hiyo ni lazima nitii ile sauti na nikafanye. Nakumbuka hata baba anajua, kuna siku alisema kuna mzigo niupeleke nyumbani. Mimi nikawa na dharura, nikatuma. Lakini ile nimetuma mtu nikasema issue ni ufike. Lakini naondoka moyo wangu sina amani. Nasema hivi yule kweli sawa nimemtuma, lakini atafanya kama nitakapofanya mimi? Nilipofika airport pale nikageuza, nikarudi. Kumbe naye hajafanya. Alafu na baba akashapata taarifa. Anarudi kunipigia, Nteze, nasikia ule mzigo. Nikamwambia niko nao napeleka nyumbani. Haleluya. Kwa hiyo unaona, unapotii kuna jambo linatendeka mbele yako. Si kwamba mimi nashuhudia hapa mbele ni mtakatifu, hapana. Lakini kuna mambo ninajifunza kwa yale niliyokwisha kupitia, na ninapanda mbegu ndani yako ili ufanye kama nilivyofanya mimi, ili leo usimame na kushuhudia yale niliyoyashuhudia katika maisha yangu na kumuona Mungu kila itwapo leo. Nilitii nikampendeza mwanadamu, naye akaniketisha na wakuu. Haleluya. Ni wakuu. Hivi nani kawahi kufika ofisini kwa askofu? Haleluya. Nani kawahi kufika? Ni wachache. Wengi hawapajui. Lakini mimi kwa askofu naingia. Na askofu ananituma kwa wakuu wengine tayari. Yaani huo ndio tayari ni mfano hai. Utakapoketishwa na wakuu ni kwa namna hiyo. Lakini ulianza kwa kutii kwa hatua. Sasa nisingekuja kanisani nikatii, fanya hiki, fanya hiki, sifanyi, siwepo, hii nafasi singekuwa ya mwingine. Haleluya. Yaani nataka nikuibie siri. Miujiza yako ipo kwa Robi. Haleluya. Miujiza ya kaka yule ipo kwa dada huyu. Haleluya. Miujiza ya kila mmoja ipo kwa mwingine. Na Mungu anatumia wanadamu. Lakini yupo Yeremia. Ukisoma kitabu cha Yeremia, ndiye alisema yeye ni mdogo, lakini Mungu aliweka maneno ndani yake ili akatimize wajibu, sio wa Yeremia, ni wajibu wa Mungu. Haleluya. Lakini ukimwangalia mtumishi wa Mungu Musa, bado alisema yeye si msemaji. Lakini ninachotaka nikusii, wewe kubali ile sauti. Anza hatua, Mungu mwenyewe anajua atafanya nini. Haleluya. Musa alisema mimi si msemaji, akamuinua Haruni. Kwani Musa alimuinua yeye Haruni? Ni Mungu. Kwa hiyo hivyo hivyo Mungu alivyofanya juu yako, nawe nenda kamshuhudie mwingine, ili tuongezeke, ili tuwe wapanzi, ili tupande mbegu ya neno la Mungu kwa wengine, nasi tuzae matunda. Ishu ni ndogo tu. Tukienda tukihubiri watu hata 50, hatuwezi tukakosa watano watakaokuja. Haleluya. Tayari tumeongezeka, tayari tumezaa. Huo ndio wajibu wetu. Enendeni ulimwenguni mkawafanye Mataifa kuwa nini? Wanafunzi. Na Yesu akawaambia njooni nyote. Sasa yetu aliye ndani ndiyo anayetenda kazi. Wewe unatakiwa kusema Roho Mtakatifu nisaidie. Haleluya. Unaweza ukaendelea kusoma Kutoka sura ya 4 mstari wa 10. Usiogope kwamba huwezi kusema. Musa akamwambia Bwana, E Bwana, mimi si msemaji tokea zamani, wala tokea hapo uliposema na mtumishi wako. Maana mimi si mwepesi wa kusema, na ulimi wangu ni mzito. Bwana akamwambia, ni nani aliyekifanya kinywa cha mwanadamu? Au ni nani aliyefanya mtu kuwa bubu au kiziwi? Mimi Bwana. Basi sasa enenda nami, nitakuwa pamoja na kinywa chako na kufundisha utakalo nena. Haleluya. Kwa hiyo wewe kama hujui, wewe nenda. Alafu mwambie Roho Mtakatifu nisaidie. Ni kwa sababu unaweza ukasema haujawahi kuwa unafundisha au kuhubiri. Kuna wakati mwingine ukimuuliza hata mchungaji au mtumishi yoyote, kuna wakati mwingine hana neno hata la kuzungumza aliloandaa. Lakini akifika kwenye madhabahu, Roho Mtakatifu anamfunulia, anapata jambo la kunena na watumishi wa Mungu. Sasa sio sisi, ni kile kilicho ndani yetu ndicho kitendacho kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nisiwe na mahubiri mengi. Leo ni siku yetu ya vijana, lakini pia ni wasihi sana vijana. Ninaomba sana, ninaomba sana, na mimi nikiwa kijana, tubadilike. Tuna mahitaji mengi, tuna shida nyingi, lakini hatujajua njia ya kutatua shida zetu. Askofu ameshasimama akasema zaidi ya mara 4, baba yetu, huna kazi Alhamisi, njoo kwenye chumba cha maombi, mueleze Bwana shida zako, atafanya. Sasa nikisema tusimame, wangapi tuna kazi na wangapi hatuna? Inaweza ikawa nusu kwa nusu. Lakini kipindi cha ibada, kipindi cha kumtafuta Mungu, kipindi cha kumtafuta Mungu asiyeshindwa na jambo lolote, tunakuwa wapi? Ndio jambo la kujiuliza. Tunakuwa wapi? Mimi sijivunii. Sisemi, unaweza ukasema kwamba huyu anasema hivyo kwa sababu tayari yeye ana kazi. Haikuwa rahisi. Haleluya. Haikuwa rahisi na si rahisi. Hivi kila siku niwe na muuzi mama, kila siku niwe na kuuzi wewe, kuna jambo utakalonipa? Eh? Kila siku Derek fanya hivi. Kuna jambo litatokea.
Nikupe siri, nimesoma kitabu cha Luka ukianzia pale mstari wa 2. Unapoona Mariamu alipokwenda kujifungua katika lile zizi la ng'ombe, malaika wa Bwana walishuka wakashuhudia uzao wa Yesu Kristo. Haleluya. Ukisoma pale vizuri utaona kwamba waliposhuhudia kwamba mtoto amezaliwa, wa kwanza kupewa taarifa wale malaika walienda kuwapa taarifa watu gani? Walienda kuwapa taarifa watu gani? Wachungaji. Sasa hiyo inatengeneza connection gani? Ndio wabeba maono. Haleluya. Ndio wabeba maono. Kwa hiyo zile level za Mungu, kuna kitu kinaanzia kwa Mungu kinashuka kwa wachungaji. Wachungaji wanakishusha kwa watoto wao. Sasa watoto wao watakaoshushiwa ni yule mtoto asiyesikia. Ni yule mtoto asiyetii. Hizo ndio principles za Mungu. Mungu ana utaratibu. Usije tu hapa baba. Takesha. Tafuta principle za Mungu. Si kwamba mimi nazifuata sana, lakini Mungu haangalii sana. Haleluya. Mungu anaangalia utii wako, kujitoa kwako. Sasa pale utaona malaika wakaenda kwa wachungaji, wakawapa taarifa. Wachungaji wakaenda kuthibitisha. Walipothibitisha nao wakaenda wakawapasha habari. Kwa hiyo kuna ufunuo atafunuliwa mchungaji, atakupa wewe habari. Sasa unapewa habari na mchungaji, unafanyaje? Unakataa. Unakuwa umekataa nini? Umekataa sauti ya Mungu.